Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Victoria Mwakisimba, karibu. Mtazamaji, habari za saa zinapatikana pia wakati huu mubashara kwenye mitandao yetu ya YouTube na Facebook. Anwani yetu ni ITV Tanzania. Wakazi wa kata ya Kirua Vunjo Kusini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro waliokuwa wanashindwa kusafirisha mazao yao kupeleka sokoni kutokana na ubovu wa daraja, sasa mradi wa ujenzi wa daraja hilo umekamilika, hivyo wataondokana na changamoto hiyo.
Na inaunganisha of course kata tatu hii ya Njia Panda, Kahe Mashariki pamoja na Kirua Vunjo Kusini kwa ajili ya kuendelea kurahisisha usafiri na usafirishaji.
Lakini baada ya kufika eneo hili na nilivyoambiwa kwamba wenzetu wa TARURA ndio wanasimamia, kwa kweli nilijisikia faraja, kwa sababu wenzetu hawa wa TARURA wanakuwa wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri juu ya ujenzi wa barabara, lakini pia juu ya ujenzi wa makaravati mbalimbali. Kipekee niendelee kuwapongeza sana wananchi wetu kwa kuendelea kupokea jitihada hizi.
Licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, mashirika ya kijamii na wadau kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto, bado taarifa zinaonyesha kuendelea kwa matukio yanayofanywa kimya kimya bila kuripotiwa.
Mtoto ni mtu yeyote ambaye ana umri chini ya miaka 18. Lakini pia siku ya leo tunaona vijana, nitaenda kuzungumza na watoto pamoja na vijana pia, sawa? Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii tunatamani kumuona mtoto akiwa amestawi, mtoto akiwa amestawi, akiwa huru dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Wazazi mnawatelekeza watoto, mnarudi nyuma na kuona kwamba wewe sio tena mwalimu wa kwanza kwa mtoto. Mtoto anaingia katika tabia za uvutaji bangi, mtoto anaanza kujishughulisha na vitendo vya ngono. Unasahau kwamba wewe ambaye ulipewa jukumu la kumfunza mtoto kutambaa au kutembea au kula chakula, ni wewe ambaye unatakiwa kumfunza mtoto katika hali ya ujana.
Pamoja na ufuatiliaji mzuri wa matukio ya unyanyasaji, bado kuna wananchi wachache ambao hawatendei vyema watoto. Ombi letu kuwa na mabaraza ya watoto kuanzia kwenye vijiji, kata mpaka wilaya, ambayo yatakuwa na lengo la kujadili maslahi mapana ya watoto.
Baada ya miaka kadhaa bodi ya bima ya Amana kuwa chini ya mwamvuli wa Benki Kuu ya Tanzania, mkurugenzi wa bodi Bwana Isaac Kiheili amesema kwa sasa bodi hiyo inasimama yenyewe, si kama awali ilivyokuwa ikisimamiwa na Benki Kuu.
Tumeona tutumia nafasi hii kupitia kwenu wananchi wajue kwamba Bodi ya Bima ya Amana sasa inasimama yenyewe. Nadhani itaweza kujielekeza vizuri katika utekelezaji majukumu yake na itapata nafasi nzuri zaidi pia ya kuwasiliana na wananchi bila kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Mwananchi yoyote ambaye ana amana, kwa maana ya kwamba ana deposit katika benki au taasisi yoyote ya fedha iliyo na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania, huyo ni mteja wetu, kwa maana kwamba amana yake inalindwa na Bodi ya Bima ya Amana. Na pengine nitumie nafasi hii pia kufafanua tofauti iliyopo kati ya bima ya amana na bima zile ambazo watu wamezoea. Tumezoea kusikia bima ya magari, bima ya moto, bima ya majanga mbalimbali. Ilivyo ni kwamba katika utaratibu wa bima nyingine za kawaida ni kwamba muhusika, yani yule mteja, analipa kiwango fulani cha bima ambayo tunaita premium, lakini kwenye bima ya aina hii hakuna ulipaji huo.
Na mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa, na kifuatacho ni kipindi maalum cha NSSF. Endelea kutazama ITV.